Mimi naitwa Mohamed Jafari. Kitendo cha watu kusambaza kwamba Mrisho Ngasa amefariki wakati hizo taarifa sio za kweli, hao wanaonekana kabisa kwamba wameferi kimaisha. Unajua mtu yote ambaye anaferi kimaisha ndio anakuwa anamfuatilia mwenzake na kuweza kumpandikizia habari za chuki. Lakini binadamu yoyote ambaye anaishi kwa sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu na anajua kufa kwa kila binadamu ni wajibu, hauwezi ukampandikizia mtu ama ukamtolea mtu kwenye vyombo vya habari kwamba mtu fulani kafariki. Kwa hiyo ukimwona mtu ana namna hiyo, ujue huyo mtu ana upeo mdogo, fikira zake finyo, na ujue huyo mtu pengine anaweza akawa na matatizo katika kichwa chake. Hapana, hauwezi kujua. Sisi tunaweza tukasema kwamba na kina nani na kina nani, lakini binadamu wapo aina nyingi. Unajua mtu anayepinga maendeleo ya mtu sio lazima awe na itikadi. Hauwezi kujua katika watu ambao waliamua kupandikiza hayo maneno, pengine labda pengine wana itikadi na mtu, pengine wana chuki na mtu, ama pengine wanapinga maendeleo ya mtu. Kwa hiyo mtu anaweza akalopoka tu, umeona? Kwa sababu mimi na imani kabisa kwa mtu yote mwenye akili, kuachana mambo ya upenzi wa vilabu, kwa mtu yote mwenye akili kwenye swala hili la kufa hili mtataniana mambo mengine, lakini kwenye swala la kufa mtu hawezi kufikia hatua ya kumpandikizia mtu chuki kama hiyo. Umeona? Na ndio maana nafikia kwenye wakati mtu mnapata msiba, hata kama mtu akiwa itikadi fulani fulani, lakini inapofikia kwenye kuzikana watu mnaenda mnazikana kama binadamu. Umeona? Na ndio maana nikasema hapa hapa, ukimsikia mtu anaongelea vitu kama hivyo, basi ujue huyo mtu kama ana mapungufu ya akili, pengine anaweza akawa na matatizo katika kichwa chake.
Naitwa Ramadhani Shabani. Kikweli hizi taarifa na mimi naona kwamba labda watu tu wasiompendea mema huyo Ngasa, kwa sababu huwezi kuzusha taarifa ambayo wewe huna uhakika nayo. Na unaanzaje kuzusha? Kwa sababu kama kuna vitu ambavyo hata ajali zinapotokea mtu hawezi kutangaza kifo kabla ya kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli bado yuko hai ama amefariki. Sasa unaanzaje kutoa taarifa ambayo huna uhakika nayo? Mimi naona tu ni watu ambao wasiopenda maendeleo ya huyu mtu ndio wanafanya vitu kama hivyo. Mashabiki wa Yanga sisi na imani sisi tupo nyuma ya timu yetu na support timu yetu, ndio kitu ambacho tunaamini kwa sababu timu iko vizuri, inafanya usajili, tuko pamoja. Sisi tuko sahihi. Iko sahihi kwa sababu na imani hiki ndio kipindi chake cha usajili. Kwa kikosi kilichokuwepo cha kwanza kilikuwa anahitaji mabadiliko machache ili kiweze kuimarika. Kwa hiyo na imani kabisa siku zinavyozidi kwenda na usajili unavyozidi kuendelea, wachezaji kusajiliwa, tuko vizuri tu, wala haina shida. Tuko sawa, sisi tuko pamoja, tunasema haina taabu. Uhakika 100% ushindi lazima upatikane. Ni kawaida. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mechi kuna mambo mengi, lakini sisi wenyewe tunaamini kabisa kwamba timu inapata ushindi kwa sababu ndani ya katika mechi kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kufunga, kuna kutoka sare. Lakini tuna imani timu yetu, wachezaji waliokuwepo ni wataenda kupambana, watajituma kuipigania timu yao.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.